Aliyosimama hapa na aliyokaa hapa mbele yenu mpo kiongozi wa chama cha Wapambanaji, chama kilichoanzishwa mwaka 1999. Kama kiongozi kwenye kampeni zangu nimeahidi kuhusu swala la mambo yetu, swala la kawaida sana, unatakiwa usiwe na wasiwasi. Sijazuia kuvuta ganja kwa wanangu. Kampeni yangu kwamba mimi ni kiongozi sasa, siwezi nikaacha vitu vya asili mkala vitu vya wazungu. Hivyo vitu hakuna, japokuwa nchi ya wazungu, niko kwa wazungu huko, lakini siwezi nikawakubali. Mimi mwenyewe vitu hivi siwezi nikavisusa. Kampeni yangu unatakiwa, umeniona kiongozi nimekosea, unaweza kunichamba nichambe, kwa sababu nchi sio yangu peke yangu, kila mmoja na ndui kwenye bega, maana yake ni ya watu wote. Ngoja nitengeneze nipate spidi, kwa sababu si unajua tena kitambo vitu vyetu vya asili hivi, kwa sababu unaambiwa usipokuwa na hivi vitu inakuwa shida sana. Leo sijabeba kiberiti leo, ngoja niongee kwanza na wananchi. Sikulazimishi unichague, kwa sababu utake usitake utanichagua, kwa sababu nikishindwa sina kuloga. Piga kelele kwanza kwa wananchi wangu bwana. Mimi kampeni zangu za tofauti sana, linakuuma la moyoni, sio kwa sababu ndo kiongozi ndo mwenyekiti rais mtarajiwa unashindwa kunichamba chamba. Serikali yangu naruhusu uchawi. Mtu anakusumbua, mechezesha jina ya mchezo, anakuzungusha zungusha kijumbe, asomeki someki, roga, usiogope. Ngongongo, mtu saa 11, mtu asipashe. Kuna asubuhi mtu anachukua chai, we tena ndo unakwenda pale ngongongongo, we nani we, wewe mwenzangu, hivi umeme ulilipa? Saa 11 unagonga, hiyo hairuhusiwi, utarogwa. Hello, mtu si mbwa itakuwa soon YouTube. Kwa hiyo msisahau kusubscribe na kulike, kucomment Instagram, TikTok, YouTube, Anko Mafix na DTZ Media. Nitakuchumi mwa.